Naona pa kupeleka mpira ule, yuko pale. Haya, jaribu kuforce, wako ndani ya box tayari, anjia mkwaju ule anagonga mwamba, fanya jaribio lile Msuva, oh, wanapata bao la kuongoza Ken Gold. Alikosa Msuva, lakini ameenda kufanikisha Daudi. Wanapata bao la kuongoza Ken Gold mapema sana katika mchezo huu. Hawaamini ambacho wamekutana nacho Namungo, mapema sana wameshughulishwa. Bao la kuongoza la mapema aliflow nayo hii hapa Msuva, aliforce kuingia nayo kwenye box, akaachia mkwaju ule ukagonga mwamba, ukakutana na mchezaji wa Ken Gold ambaye pale pale alipotaka kupeleka Msuva akauweka na akafanikiwa kufikisha kwenye kamba. Bao moja ambalo ni muhimu na limetafutwa kwa nguvu mno. Aba Charles Lukindo, imepenyezwa ile na imefika, ni mali ya Ken Gold. Aba Charles Lukindo tumbukiza cross ile, mwaka saba, bao la pili kwa Ken Gold. Joshua Ibrahim mwaka saba anaitanulia uongozi Ken Gold, wanawashangaza Namungo. Ni almas dhidi ya dhahabu, na dhahabu inachukua thamani ya juu kabisa katika uwanja wa CCM kumbukumbu ya Sokoine. Joshua Ibrahim mwaka saba alitumbukiza cross ile Aba Charles Lukindo, lakini mpira ulikuja kudondoka katika miguu ya Joshua Ibrahim mwaka saba. Angefanyaje? Majaribio ambayo aliyofanya Mishamo yakawa ni faida kwa mwaka saba. Safu ya ushambuliaji leo pale ushirikiano ni mzuri. Amewekewa tena Jacob Raymond Masawe, Miza Kristo ataipata ndani ya box, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Ken Gold wanaingia matatani, amewekwa chini Miza Kristo Abdallah alikuwa akipeana pasi za hapa na pale na Jacob Raymond Masawe, na tayari alifanikiwa kuingia kwenye box, mmoja kati ya wapigaji mahiri wa penalty. Miza Kristo aliacha kwa Jacob Raymond Masawe, Masawe akiiacha kwa Miza, wakati Miza anapambana kuhakikisha mpira ule ni mali ya Namungo. Alikwenda kucheza ndivyo sivyo. Charles Benjamin Masai ameruhusu mwamuzi Erasto Edward Nyoni ameweka kwenye kamba, hakuwa na cha kufanya Castro Arius Mwagama mbele ya Erasto Edward Nyoni, mmoja kati ya wachezaji wazuri sana kwenye mapigo ya penalty, na anahamasisha wenzake kwamba twendeni kati, muda bado unaturuhusu. Wanaondoa sifuri kwenye scoreboard. Namungo alifanya matatizo Charles Benjamin Masai, hukumu akaitoa Erasto Edward Nyoni. Wako mbele bado Ken Gold, lakini bao la Namungo linafanya isiwe mbele. Masawe Momade Amade pita nayo ile Jacob Raymond Masawe, Amade Momade ameiweka kwa Fabrice Ngoy. Fabrice Wangoi ana level scoreboard. Thamani ya almas haiwezi kufanana na dhahabu, na hiki ndicho ambacho Fabrice Wangoi anapambana kukidhihirisha. Wana level scoreboard, wakitokea nyuma 2-0 ikawa 2-1 na inakuwa 2-2. Move ambayo alianzisha Amade Momade, akahusika Jacob Raymond Masawe, baadaye Momade anaiacha mali kwa Fabrice Wangoi. Hakuwa na cha kufanya Ken Gold, wala hakuwa na cha kufanya Miza Cristom. Anatumbukiza cross ile Miza Cristom, lakini anakataa. Haya, ameiba tena Pius Buswita. Buswita amewekwa chini, ni mkwaju wa penalty, ni mkwaju wa penalty.
Wameshambuliwa sana katika dakika hizi za nyongeza, ni kama wanapata kile ambacho walikihitaji zaidi Namungo. Penalti ya pili wanaipata kwa upande wao, lakini je, ni penalti ambayo itawapa kile ambacho wanakihitaji ama vipi? Erasto Nyoni ni wafanya biashara wa vito tu, watakwambia thamani halisi ya almas ukiweka mezani na dhahabu. Wanapata bao la kuongoza Namungo katika dakika za jioni kabisa, dakika za jua kuzama. Mikono kiunoni, wachezaji wa Ken Gold wasiamini kile ambacho kinatokea. Shughuli ilikuwa hapa, ndipo ambapo tatizo lilianzia, na aliyetafuta suluhu alikuwa ni Erasto Edward Nyoni katika usimamizi wa Shahidi Nasoro Mwichui, mwamuzi wa mchezo huu. Ni mpigaji mzuri sana wa penalty Erasto Edward Nyoni. Msimbazi watamkumbuka kwa hili pia, pamoja na mengine yote. Wanaondoka katika zile timu nne zilizo kwenye nafasi ya hatari chini kwenye msimamo wa ligi Namungo katika ushindi huu ambao wameupata hapa. Ni ligi kuu NBC 2024-25,